Ayawi ayawi sasa amekuwa kwenye game ya Bongo Flava, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu na watu wengi ama mashabiki wengi wa Bongo Shaz TV pia na muziki wa hapa nyumbani Tanzania ni kuhusiana na kusubiri ule utambulisho wa wasanii ambao wataperform Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kutokea pande za CCM Kirumba siku ya nazungumzia siku ya Jumamosi imeweza kuwa poa kinoma, imeweza kuwa ni siku fulani fresh sana pande za Mwanza jijini pale ambapo imeweza kuhudhuriwa hafla fulani hivi ambayo imeweza kuhudhuriwa na mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla, lakini pia katibu mkuu wa Baraza la Sanaa Tanzania, anazungumzia BASATA Dr. Kedmon Mapana ambaye ameweza kuhudhuria pale na kuzungumza mambo mengi sana, akiweza kukaribishwa na mkurugenzi wa Wasafi Media Nasib Abdul, lakini pia kwenye upande wa usanii kama Diamond Platnumz. Miongoni mwa tukio ambalo limeweza kufurahiwa zaidi na watu wengi, mashabiki, ikiwemo pia kwenye mtandao wa kijamii kwa wale ambao hawakuweza kuhudhuria pale CCM Kirumba, na zaidi ya zaidi ni kuonekana kwa ile listi ya wasanii zaidi ya 20 ambao wameweza kutajwa ama kuwa verified, kuthibitishwa kwenda kufanya performance ya Wasafi Festival kwa mara ya kwanza katika mwaka huu 2023 pande za Nangwanda sijaona Mtwara pale. Miongoni mwa wasanii ambao wameweza kutokea kwenye hii listi na kusogezea hapa kupitia Bongo Shaz TV, lakini pia nikukumbushe kama ndo kwanza unaitazama na kuisikiliza hii sauti, karibu sana uweze kusubscribe chini ya video hii, mkono wako wa kulia pameandikwa subscribe kwa alama nyekundu, gusa pale mara moja, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele mara moja tu uweze kuwa mwanafamilia ambao utakuwa unapata notification ama story hizi popote pale kwa wakati ambapo unakuwa unanifuatilia mimi Piwa Magic. Unaweza unacheki Instagram kama Piwa Kiswahili ya Magic ya Kiingereza pia. Sasa miongoni mwa matukio ambayo yameweza kuwafurahisha watu wengi ni namna ambavyo ubunifu ama staili ya kutambulisha wasanii ambavyo iliweza kuonyeshwa pale kwenye stage pande za CCM Kirumba mbele ya mashabiki wa Diamond Platnumz, Wasafi Festival ama wa mashabiki wa muziki wa Tanzania kwa ujumla. Nazungumzia muziki wa Bongo Flava. Hii ni listi ya wasanii ambao baadhi yao pia waliweza kuonekana na kusogezea hapa. Baba Levo aliweza kutambulishwa pale. Unafahamu kazi ya Baba Levo inakuwa si ndogo katika masuala ya uzungumzaji wa masuala mbalimbali ya sanaa kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kwenye muziki amekuwa kwenye game ya muziki kwa muda mrefu sana na ameweza ku maintain upande wake. So Baba Levo amekuwa ni msanii ambaye amepata bahati kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu 2023 atakwenda kuperform pale Nangwanda sijaona katika Wasafi Festival. Lakini pia kwenye upande wa Singeli ameweza kutajwa mzee wa Bwax, bila kumsahau Meja Kunta. Unafahamu Balala, hawa jamaa wakiwa kwenye stage wakiwa wanawakilisha muziki wa Singeli. Lakini pia kwenye muziki wa rap kwa hapa nyumbani Tanzania ameweza kutambulishwa Young Lunya Mbuzi, unaweza kumuita hivyo, ni moja kati ya vijana ambao wanafanya kazi kubwa sana ya muziki wa rap kwa hapa nyumbani Tanzania, na ukitaja ile A-list rappers ambao wanafanya vizuri sasa hivi hauwezi kuacha kutaja jina la Young Lunya kutoka WCB pale pale Wasafi. Nazungumzia Zuchu, mwanadada Zuhura ameweza kufanya performance pia pale kwenye stage na akaweza kutambulishwa kama msanii ambaye ataweza kuperform pale, msanii wa kike pekee kutoka WCB na ataweza kufanya performance kali sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengine ama wengi pia ni namna ambavyo wameweza kutambulishwa Temba pamoja na Chege, ama unaweza kusema Chege pamoja na Temba, miongoni mwa washikaji ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana tangu enzi za TMK Wanaume Family mpaka sasa hivi wao wameendelea kuwa washikaji na brothers, na kwenye stage waliweza kutambulishwa pale. Kipenzi cha mabinti Jay Melody, moja kati ya wasanii ambao wanafanya sana fresh kinoma noma, so ameweza kuwa kwenye listi ya wasanii ambao wataweza kuperform pale Nangwanda sijaona Mtwara, na ameweza kusepa na kijiji kwa kuonekana pia kufanya performance kali ambayo mashabiki wengi waliweza kufurahia. Juma Jux pia ni miongoni mwa artists ambao wameweza kutajwa pale, na isitoshe Juma ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kufanya vizuri sana, sio kipindi cha awali tu ameweza kufanya kazi muda mrefu, lakini hapa katikati ameweza kama kujipata hivi mara baada ya kufanya collab kali na mtu mzima Diamond Platnumz kama vile Enjoy na kadhalika. Lakini kuna msanii kama Lavalava ameweza kutambulishwa pale kutoka WCB, ameweza kuwa official pia verified, ataweza kufanya performance, bila kumsahau Gina Warawara, the Kankara, the finest of AR ameweza kutajwa pia.
Kwenye listi ya wasanii ambao watafanya vizuri. Amekuwepo pia Mbosso Khan kutoka WCB, na uwezo wa Mbosso wa mashabiki wengi wanaufahamu, kwa hiyo ataweza kufanya kitu pale na itakuwa poa kinoma noma. So miongoni mwa performance pia ambayo imefanyika performance ya Diamond Platnumz, yeye mwenyewe kama Simba, kama CEO ameweza kufanya kitu poa sana na akawakaribisha ama kuwatambulisha watu ambao pengine waliweza kusaulika kwenye game kwa muda mrefu, akaweza kusurprise Mashabiki kwa kumdondosha Ommy Dimpoz kwenye stage, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kufurahiwa na watu wengi kinoma noma, kwa sababu hapo katikati kumekuwa kuna tafrani kubwa sana, beef, watu wamezungumza kwamba Diamond pamoja na Ommy Dimpoz kama hawapatani hivi, na ikumbukwe tu walishawahi kuwa na kundi moja ambalo walikuwa wanaliita Triple D kama sikosei. Of course alikuwa ni Diamond, Dimpoz pamoja na Diva the Boss, na wakatoa ngoma moja. Baada ya pale hawakuweza kufanikiwa kuwa pamoja kwa sababu waliweza kufarakana, kwa maana ya kwamba kila mmoja aliweza kushika 50 zake. Kwa hiyo Ommy Dimpoz Official atadondoka kwenye stage ya Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Kubwa kabisa ambalo limeweza kufurahiwa na watu wengi zaidi ni kuhusiana na mtu mzima Chidi Benz, mfalme wa Ilala aka King Kong. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutokea ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kumsurprise kwenye stage na kuweza kucheza wimbo wake, kwa maana ya kwamba wimbo wa Chidi Benz ambao ni mpya haujaweza kutoka, lakini pia ameweza kuubariki kwa kuweka chorus, kwa maana ya kumsurprise Chidi Benz akiwa afahamu. Na miongoni mwa ngoma ambazo zimeweza kutoka kwenye mikono ya mtu mzima S2kizzy, akiwa ni producer ambaye anafanya kazi na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana sasa hivi, na ametengeneza hits nyingi sana za Diamond. So kwenye stage pale Diamond aliweza kumsurprise Chidi Benz na mashabiki wote ambao waliweza kuhudhuria tukio lile pande za CCM Kirumba, akaweza kucheza ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Tunaishi Nao, na miongoni mwa ngoma ambazo Diamond ameweza kusisitiza kwamba anawaachia kazi Wasafi Media waweze kuhakikisha ngoma hii inakwenda kuhit katika kila kona ya mtaa Tanzania na nje ya mipaka Tanzania pia. So inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wamefurahia sana comeback ya mtu mzima Chidi Benz King Kong, mfalme wa Ilala hapa. So miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kufanya shughuli ya kutambulisha wasanii ambao wanaenda kufanya performance Wasafi Festival wa mwaka 2023 pale Nangwanda Sijaona tarehe ya 2 ya mwezi Septemba mwaka huu 2023 kuwa imefaana kinoma noma. So kwa kulithibitisha hilo pia kupitia ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Zombie aka S2kizzy ameweza kutweet, lakini pia ameweza kupost kupitia akaunti yake ya Instagram akiwafahamisha kwamba mashabiki tarehe ya 12 mwezi wa 8 anakwenda kuachia ama inakwenda kuachiwa hiti ambayo iko produced ama imetengenezwa na yeye mwenyewe S2kizzy, hiti ya kwake Chidi Benz pamoja na Diamond Platnumz inayofahamika kwa jina la Tunaishi Nao. So endelea ku stick around pamoja na Bongo Shaz TV kwa ajili ya updates nyingi zaidi ambazo zinakuja hapa. Of course miongoni mwa ngoma ambazo zinasubiriwa ndo hii, lakini wewe tuambie kwa upande wako, ulikuwa unahisi ama unatamani msanii gani aweze kuwepo kwenye listi ya Wasafi Festival kwa mwaka 2023 na haujamwona kwenye stage akitambulishwa? Tuwekee maoni yako kupitia comment section, lakini pia usisahau ku like, kushare, kusubscribe kupitia Bongo Shaz TV. Na chini ya video hii mkono wako wa kulia utaona sehemu imeandikwa subscribe, gusa mara moja, usisahau kugusa alama ya kengele.